Karibu mpenzi mtazamaji wa The Story. Hii ni kutoka Mkwajuni Media na leo tunaenda kumwongelea kijana mmoja aliyekuwa ni shupavu katika upambanaji wa vita na baadaye kuja kuwa kiongozi wa kabila la Wazulu. Naye si mwingine ni Shaka, wengi wakimjua kwa jina la Shaka Zulu. Alikuwa mtoto wa Chifu Senzangakona Kajama na mama yake akiitwa Nandi, binti wa Chifu wa Langeni. Jina lake ni kutokana na neno la Kizulu Ishaka linalomtaja mdudu ambaye katika imani ya utamaduni wa Kizulu amesemekana kuvuruga hedhi kwa wanawake na hivyo kupewa jina hilo kama mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Jina hili ni dalili ya kuzaliwa nje ya utaratibu, hivyo miaka ya kwanza ya Shaka ilikuwa migumu bila kuwa na baba anayejulikana rasmi, na akajisikia vibaya kwa kudharauliwa na watu wengine. Jina lake linatokana na neno la Kizulu Ishaka linalomtaja mdudu ambaye katika imani ya utamaduni wa Kizulu anasemekana kuvuruga hedhi kwa wakina mama. Jina hili ni dalili ya kuzaliwa nje ya utaratibu, hivyo miaka ya kwanza ya Shaka ilikuwa ni gumu sana bila kuwa na baba anayejulikana rasmi na akijisikia kudharauliwa na watu wengine. Shaka Zulu alikuwa wa kabila kubwa zaidi la Mthethwa alipoingia pamoja na hirima yake katika jeshi, na kwa wakati huo ukoo wa Wazulu walikubali Wathethwa kuwa mabwana zao, yaani kuwa viongozi wao. Chifu wa Mthethwa alikuwa Dingiswayo aliyeanzisha utaratibu mpya wa kupanga majeshi katika vikundi vidogo vidogo kwa ajili ya vita. Shaka alihudumia jeshi la Dingiswayo kwa takriban miaka 6 na alikuwa askari hodari na aliyeweza kujifunza uongozi baada ya kuwa kiongozi wa kikundi cha jeshi. Baada ya kifo cha baba yake, Shaka Zulu alirudi kwa Wazulu kwa msaada wa Dingiswayo. Baadaye alichukua uongozi mnamo mwaka 1812. Baada ya kuwa kiongozi, akalipiza kisasi kwa maadui zake wa utotoni akiwaua kwa njia mbalimbali. Shaka aliendelea kukubali ubwana wa Mthethwa chini ya Dingiswayo hadi pale Dingiswayo alipouawa vitani na kabila la Ndwandwe mwaka 1817. Pamoja na hayo, alipigana vita vya ukoo na makabila madogo ya jirani, huku mbinu yake ilikuwa ni kuwashambulia waliompinga katika ukoo wake pamoja na majeshi ya kiadui waliokubali kumfuata baada ya kushindwa vita. Kwa njia hii ukoo mdogo wa Kizulu uliendelea kukua na kuja kuwa ukoo mkubwa. Baadaye Shaka aliwashambulia kabila kubwa la Ndwandwe akawashinda kwenye mapigano yaliyotokea katika kilima cha Gokli kwa sababu ya mbinu zake za kijeshi, ingawa jeshi lake lilikuwa nusu ya maadui. Katika miaka iliyofuata, Shaka aliendelea kushambulia vikundi vya jirani na kuwaingiza katika utawala wake. Makabila mengine walimfuata bila ya vita na kukubali uongozi wake na kuingiza vijana wao katika vikosi vya Shaka. Alituma majenerali na viongozi wake pamoja na jeshi pande mbalimbali za Msumbiji na Zimbabwe. Vikundi kama Ndebele huko Zimbabwe au hata Wangoni katika nchi ya Tanzania ni matokeo ya matembezi ya vikosi vya Kizulu vilivyozidi kutembea mbali na kupoteza mawasiliano ya nyumbani. Vita vilisababisha makabila mengi kukimbia na kuhama katika maeneo yao na hivyo kusababisha vita kuzidi kuenea na sehemu mbalimbali ikiwemo Wazulu wenyewe. Pamoja na hayo, makabila mengine kama Wasoto, Waswazi, Wandebele au Wagaza walioshambuliwa na Shaka walijifunza mbinu mbalimbali za kijeshi na kufaulu kujitetea na kuanzisha mataifa makubwa yakiunganisha koo na makabila madogo zaidi. Utawala wa Shaka ulikuwa na tabia za kinyama zilizosababisha chuki nyingi dhidi yake. Baada ya kifo cha mama yake aliyeitwa Nandi, alikuwa na hasira kiasi cha kuua watu 7,000 kati ya wanajeshi wake kwa kosa la kutoonyesha huzuni ya kutosha na kuamuru kufungwa.
Kwa kipindi hiki aliwaua wote waliokuwa wajawazito pamoja na wanaume zao. Wataalamu wengi huona wakati ule Shaka alikuwa na kichaa, maadui walifanya mpango dhidi yake, mwishowe aliuawa na ndugu zake. Mwaka 1828 jeshi lilikuwa vitani, ikawa ikulu iko bila ulinzi wa kutosha. Kaka zake Dingane na Mwakalangalanga walimuua na kuitupa maiti yake shimoni. Mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni simulizi fupi kuhusiana na kiongozi wa kabila la Wazulu huko Afrika ya Kusini. Tamati ya simulizi hii ndiyo mwanzo wa simulizi nyingine. Nikukumbushe tu usikose makala na simulizi zetu kila siku ya Jumamosi, na nakuomba usisahau kusubscribe ili usipitwe. Asante sana.